34 mstari wa 10.
Verse 35,
Sawa, twende.
Kichwa chake kinasema kufa kwake Musa.
chapter
Aseme kufa kwake Musa.
and the death of Moses.
Shuka mwalimu.
10 nasema hivi: wala hakusimama tena katika Israeli nabii kama Musa.
Ni kusema Musa alipewa mission na Mungu.
Moses was given a mission by God,
Na ile mission ilikuwa ya kutoa Waisraeli katika nchi ya Misri,
and that mission was to remove the Israelites from Egypt,
awavushe Bahari Nyekundu,
to make them cross the Red Sea,
miji na kuwapandisha mlima Sinai.
and to go through all the villages until to go to the mountain of Sinai.
Lakini Mungu alimwambia akamwambia kama hataona nchi ya Kanana, hataingia nchi ya Kanana.
But God told him, you are not going to see you are not going to see or to enter into Canaan.
Ni kusema ilimbidi sasa Musa akufe.
It means that Moses was supposed to die.
Ndio maana maandiko iko nasema kwamba hakuna nabii mwenye aliweza pendeza Mungu Mwisraeli kama Musa.
That's why the scriptures are saying there was no any other person who God loved like Moses.
Ni kwa sababu yeye ndiye alifanyaka kazi ya kutosha Waisraeli katika utumwa wa Farao.
It is because he is the one who did the job of removing the Israelites from the Pharaoh.
Yeye ndiye alifanyia kazi ya kutosha Waisraeli Misri.
He is the one who did the job of removing all the Israelites from Egypt.
Lakini kulifika saa wakati ingelimbidi akufe.
But there was time whereby he was supposed to die.
Ndio maana leo nilipenda tuongelee juu ya kufa kwa Musa.
That's why today I wanted us to talk about the death of Moses.
Ni kusema shabaha kufa kwa Musa ni ili Yoshua asimame, Yoshua aanze kuongoza.
The death of Moses was there because Joshua was supposed to stand up.
Haleluya.
Amen.
Basi nitamsihi mwalimu anisomee kitabu cha Mwanzo
I will request someone to read for me Genesis
1:6 mpaka 7.
1:6 up to 7.
Mwanzo 1:6 mpaka 7 inasema hivi: kuumba ulimwengu ni maingilio.
Okay. Aseme kuumba ulimwengu.
Creating the universe.
Twende.
6 inasema hivi: Mungu akasema, iwe nafasi katikati ya maji, itenge maji na maji.
Okay. Aseme Mungu akasema iwe nafasi katikati ya maji,
And God said, let there be space in water
itenge maji na maji.
so that it can differentiate between water and water.
Ni kusema kwa siku ya leo Mungu anapenda ndani mwako mpatikane nafasi,
It means that today God wants in you to be a space.
na hiyo nafasi ifanye kazi ya kutenga maji na maji.
And that space should be there to separate water and water.
Twende mwalimu.
7 inasema hivi: Mungu akafanya nafasi, akatenga maji yaliyo chini ya nafasi na maji yaliyo juu ya nafasi, na ilikuwa hivi.
Okay. Ni kusema hii nafasi ni Mungu tu mwenye alifanyaka,
It means that this space, it is God who created it.
na alifanyaka hii nafasi ni juu itenge maji ya juu na maji ya chini.
He made this space for the space to separate between the water above and the water below.
Katika mafundisho yetu ya njia
And in our teachings of the way,
balituoneshaka kama mambo kuhusu nafasi na maji
they showed us that everything containing the space and water,
inataka kutufundisha maneno kuhusu ubatizo
it is teaching us about baptism.
ambayo iko nafanyika katika sehemu tatu:
And that baptism is done in three dimensions.
ubatizo kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho.
The baptizing in the name of Father, the Son, and the Holy Spirit.
Ni kusema maandiko iko nasema nendeni ulimwenguni pote
The scriptures are saying that go into the world
mkawafanye mataifa kuwa wanafunzi
and make everyone to be your disciple
na muwabatize kwa jina la Baba, la Mwana na la Roho.
and baptize them in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Ni kusema ubatizo kwa jina la Baba
That baptizing someone in the name of Father,
ni wakati niko nafundisha wewe mtu sheria
it is when they are teaching you the commandments
ili upate kuachana na dhambi yenye kuonekana na macho.
so that you can stop sinning all the sins that are sin.
Ni kusema mubatizo kwa jina la Baba, mwalimu wako angali Musa.
It means that your teacher in this baptism is still Moses.
Musa ndio mwenye angali na kuongoza.
Moses is still leading you.
Kwa wewe kufanya kitu inabidi wakwambie.
For you to do something, they must tell you something.
Juu ujue kama unapaswa kia kumafundisho inabidi wakuite.
For you to come for the teaching, they must call you first.
Sasa inaomba huu Musa akufe.
Moses must die first.
Ukubali Musa akufe ili upate kuingia katika ubatizo kwa jina la Mwana, na huyo mwalimu wako akuwe Yesu.
You must accept Moses to die so that you can enter into the baptism, so that your teacher can also be Jesus,
Yoshua, uanze kuongozewa na imani.
so that you can be organized or led by the faith.
Na Na ndio utafikia katika ubatizo kwa jina la Roho Mtakatifu.
And that's when you'll be baptized by the Holy Spirit.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema kwa wewe kurithi nchi ya Kanana,
For you to inherit Canaan,
kwa wewe kuingia katika Kanana, inabidi tukubali Musa akufe.
for you to enter into Canaan, you must accept Moses to die.
Sasa tujiangalie.
So now look at ourselves.
Kanisa iko inaenda fika mwisho.
Now the church is going to reach to its end.
Shi wote tuko na tarajia kupata uzima wa milele.
We are all waiting to get the eternal life.
Lakini utakutana mtu kwa wewe kufika mbele kwa mafundisho, inabidi papa akufungie mlango.
Now you find someone for the person to reach. For someone to reach early in the teaching, they must first close the door.
Ndio utakumbuka ka leo batanifungia mlango, ndio natia mbele. Kwa wewe kupana ta time sheria mtume kukula, inabidi bakuite, bakupigie simu, bakubembeleze juu upane contribution.
For you to give 10,000 for the contribution, they must first call. They must call you. They must beg you for you just to give contribution.
Kwa wewe kujua kama hii mafundisho itanisaidia,
For you to know that these teachings are going to help you.
njoo ufike hapa upokee mafundisho, inabidi papa akuite, papa akubembeleze juu uke kwa.
For you to come here and welcome or get the teaching, they must call you first. They must beg you first.
Ni kusema kwa watu kama hao ni vigumu sana kurithi.
For those people, it is very difficult for them to inherit.
Ni vigumu sana kuingia katika nchi ya Kanana.
It is very difficult for them to enter into Canaan.
Ndio maana inabidi tukubali kwa leo Musa akufe,
That's why we should accept today Moses to die and Joshua will stand up so that you can be led.
Yoshua asimame, uanze kuongozewa na imani.
Oh,
Unajua mie niko mtu wa Mungu, leo ni mafundisho, sipashwe chelewa.
so that you can be led by faith. And you know that today's teaching, I'm not supposed to be late.
Nalamuka, unalamuka mbele ya wakati, unajitengeneza.
You wake up very early and arrange yourself.
Inafika 14h30 ushafika hapo, unaanza jitayarisha juu ya mafundisho.
You know it is 2 p.m. You be here very early so that you can prepare yourself for the teaching.
Unajua naangalia mwisho wa mwezi na tena jua mtume kukula.
You know it is the end of the month and the pastor must eat.
Usingoe bakuite bakupigia bakukumbushe.
You should not wait for them to remind you that pastor must eat.
Unajikumbusha wewe peke, unaita Papa Baraka unamwambia mimi naona
You remind yourself. You call Papa Baraka and say that I see
mwisho wa mwezi naenea contribution yangu ya mtume ya chakula njoo hii niko nayo.
this is the end of the month and this is my contribution.
Usingoe bakupigie. Haleluya.
You don't wait for them to call you.
Basi ndio jiangalie kwa siku ya leo.
Now look at yourself for today.
Utakubali kuua Musa ili Yoshua asimame aanze kuongoza?
Will you accept to kill Moses so that Joshua can start leading you?
Haleluya.
Amen.
Basi nitamsihi mwalimu usomee kitabu cha Waebrania
I'm going to request for the reader to read from Hebrews
sura yake ya 5 11 mpaka 14.
chapter 5, verse 11 up to 14.
Waebrania sura yake ya 5 mistari ya 11 mpaka 10, 11, 12.
14.
Kichwa kinasema maziwa na chakula.
Haleluya.
Amen.
Amen.
Aseme maziwa na chakula.
That milk and food.
Maana kuko maziwa na kuko chakula.
There's milk and food.
Ndio sio jiangalie wewe unakulaka nini?
Now ask yourself, what do you eat?
Ni maziwa au ni chakula?
Do you eat milk or you eat food?
Juu kwa wewe kujua chakula,
For the food,
wewe peke ndio unajitafutiaka na unajikulisha wewe mwenyewe.
it is for you or you are the only one who looks for food.
Lakini maziwa naomba mamako akunyonyeshe ndio upate kula.
But for milk, they must feed you, or they must feed you.
Basi ujiangalie, ungali na nyonya au ushaanza kula chakula?
Now look at yourself. Are you still breastfeeding or you have started eating food?
Twende mwalimu.
Let's continue.
11. Juu yake tuna maneno mengi ya kusema,
Aseme juu yake tuna maneno mengi ya kusema.
But because of that, you have so many things to talk about
lakini ni matata kuyaeleza kwa sababu mmekuwa wavivu kusikia.
Aseme ni matata kuyaeleza, lakini Mungu tu Mungu wavivu kusikia. Ni kusema
that it means that
kwa nyinyi kusikia neno la Mungu, hampendi kusikia neno la Mungu.
for you to hear the word of God, you don't want to hear the word of God.
Mnapenda tu kuongozewa na Musa always.
You want to be led by Moses every day.
Mnapenda tu kuongozewa na sheria.
You want to be led by the commandments.
Kwa wewe kufanya kitu inabidi wakwambie tu ujue kama pombe ni mubaya.
For you to do something, they must tell you something to do. For you to know that alcohol is bad.
Mimi mwaminifu siwezi kunywa pombe.
Me as a believer, I'm not supposed to drink.
Inabidi wasimame baanze kuhubiri, baanze kuhubiri.
Someone should stand up and preach fast.
Kwa wewe kujua kama mimi mwaminifu sipashe kuwa mzinifu,
For you to know that me as a believer, I'm not supposed to fornicate.
inakubidi baanze kuhubiri.
They must stand up first and tell you that you are not supposed to fornicate.
Twende mwalimu.
Let's continue.
12. Kwa maana kwa wakati uliopita iliwapasa nyinyi kuwa walimu,
Aseme kwa wakati iliyopita
That for the past time,
iliwapasa ninyi kuwa walimu.
you were supposed to be teachers.
lakini mnahitaji mtu wa kuwafundisha nyinyi mafundisho ya kwanza ya maneno ya Mungu.
Haleluya.
Amena.
Amen.
Anasema kwa wakati yenye shapita nyinyi mnahitaji kuwa walimu.
For the first time, you are supposed to be a teacher.
Lakini Mungu anapenda tena mtu akaanza wafundisha mafundisho ya mwanzo.
But you still want someone to teach you the teaching from the beginning.
Ni kusema kwa hiyo wakati yenye tushafanya mjia,
For this meantime that you have done in the way, we are supposed to be teachers.
tunapaswa kuwa walimu. Mwalimu ni nani?
Who is a teacher?
Ni mtu mwenye kufundisha.
Is a person who teaches.
Unaweza fundisha katika tendo au katika tamko.
You are supposed to teach maybe using your voice or using your acts.
Ni kusema matendo yako inapaswa kuonekana matendo ya mtu wa Mungu.
Your actions, it's supposed to be seen as the action of someone who knows God.
Kupitia matendo yako tu mtu anaamini.
Using your action, someone can believe.
Kupitia matendo yako mtu akikuona anasema vraiment ni mtu wa Mungu.
Through your actions, so someone can see you and say, this person believes in God.
Lakini wewe mukartie mzima kila mtu anakujua kwako hakuna mwanaweza kunywa maji.
But you, in the whole area, everybody knows that at your home, no one drinks water there.
Kila mtu anajua kama wewe ndio mkunywa pombe.
Everybody knows that you are the drunkard.
Kila kukuona anasema yule anaingilia ile kanisa ya walevi.
After seeing you, there was, even that one also enters in that church.
Ni juu ya matendo yako, matamshi yako.
It's because of your actions, your speech.
Matamshi yanakuwa ya kuokoa.
Your speech is supposed to be of salvation.
Unahubiri watu, unafundisha watu neno la Mungu, unajenga watu muimani,
You preach people, you teach people the word of God, you build people,
unaonesha watu uzuri wa Mungu.
you show people the goodness of this God.
Lakini sisi tuko napenda tu kubakia kwa wanafunzi.
But for us, we always want to be students because we don't want to kill Moses.
Jua hatupendi kuua Musa. Tunapenda tu kwenda naongozewa na sheria.
We want always to be led by the laws.
Unajua mimi niko mlevi.
You know yourself that you're a drunkard.
Juu ya ulevi wako unashindwa kwenda ubiri watu.
Because of your alcohol, you fail to go and preach people.
Juu ya ulevi wako
Because of your alcohol,
unashindwa kuaminisha watu.
you fail to make people believe in God.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema tunapenda tu kubakia wanafunzi, tunapenda tu kunywa maziwa.
It means that we always want to remain students. We always want to drink milk.
Hatupendi kukomala.
We don't want to grow up.
Twende mwalimu.
Let's continue.
Nanyi mumekuwa munahitaji maziwa, si chakula cha nguvu.
Haleluya.
Amen.
Amena.
Aseme tunahitaji tu maziwa, iko chakula cha nguvu.
You always require milk, which is not difficult for you.
Hatupendi kula chakula.
You don't want to eat food.
Tunapenda tu tubakie naongozewa kila siku na sheria.
You always want to be led by commandments.
Kila siku wakuwe na kuhubiri.
Every day preaching you.
Kila siku kwa naongozewa na mwalimu. Haleluya.
Every day being led by your teacher.
Amena.
Basi ndio jiangalie.
Now look at yourself.
Kwa siku ya leo utakubali Musa akufe?
Today, will you accept Moses to die?
Utakubali kuanza kula chakula na kuacha maziwa?
Will you accept to eat food and stop taking milk?
Twende mwalimu.
Let's continue.
13. Kwa sababu kila mtu mwenye kunyonya maziwa hajui sana neno la haki, kwa sababu yeye ni mtoto mchanga, lakini chakula kigumu ni kwa watu wazima.
Ndio. Haleluya.
Amen.
Amena.
Aseme huyu mwenye angali na nyonya
This person who is still breastfeeding is still young.
ni mtoto mchanga, mtu mwenye ajue neno,
The person who doesn't know the word of God.
mtu mwenye angali naongozwa na sheria.
The person who is still led by the commandments.
Kwa mtu kama huyu ni vigumu sana kurithi, ni vigumu sana kuingia nchi ya Kanana,
For this person, it is very difficult for that person to inherit. It is very difficult for the person to enter into Canaan.
kwa sababu Mungu alionyeshaka Musa
Because God showed to Moses
nchi ya Kanana ambayo aliweza pia,
that the country of Canaan,
ambayo aliweza pia Abrahamu, Isaka na Yakobo.
where God promised Abraham, Isaac, and Jacob,
Ni kusema alimuonyeshaka tu hiyo nchi kwa macho,
God just showed them using their eyes, but he did not enter.
lakini hakuingiaka. Ni kusema Kanana ni nchi ya Abrahamu,
It means that Canaan is the country of Abraham,
mtu mwenye kuwa na imani kamilifu.
the person with a strong faith.
Haiko imani ya kucheza cheza.
It's not the weak faith.
Kahewa kidogo kaisha kubeba.
Just a little thing and takes you further.
Kajaribu tu kidogo kana kushinda, sema raha hii inashinda imani yangu.
Just a little temptation makes you fail.
Ni kusema Abrahamu, ni kusema Kanana ni nchi ya Abrahamu,
That Canaan is the country of Abraham, Isaac,
ya Isaka, mtu mwenye kuwa na uzima.
the person with life.
Uzima yenye haiko ya kukufa kufa,
The life that cannot die very soon.
haiko ya sashia kupeperuka peperuka.
That life is not very weak, but very strong.
Na Yakobo, mtu mwenye kuwa na Ya kutumikia Mungu kazi,
And Jacob, The person who has the will to work for God, to sing for God,
kuimbia Mungu, unafanya faraja, unahubiri watu.
to preach people.
Haleluya.
Amen.
Ni kusema kwa wewe mwenye ungali unaongozwa na sheria ni vigumu sana kurithi hiyo nchi.
For you who is still led by the commandments, it is very difficult for you to inherit the country.
Kwa wewe mwenye ungali unatawaliwa na Musa, hawezi kuingia mwinchi ya watu wenye kuwa na imani kamilifu,
For you who is still led by Moses, it is very difficult for you to inherit.
wenye kuwa na uzima
For those who with life
na mapenzi ya kutumikia Mungu kazi.
and those with the will to work for God.
Basi kwa siku ya leo mukubali Musa akufe.
For today, you accept Moses to die.
Tukubali kuwa Musa ndani mwetu.
Let's accept to kill Moses inside of us.
Muanze jua kama mie niko mtu wa Mungu.
So start to know that you're a person, you belong to God.
Sipashwe tembea hivi, sipashwe enda hivi, lakini napashwe enda hivi.
I'm not supposed to move like this. I'm not supposed to go this, but I'm supposed to go like this.
Kwa sababu sote tuko natarajia kupata uzima wa milele.
Because all of us, we are waiting for the salvation.
Tuko natarajia kufika mwisho.
We are waiting to reach the end.
Hatuwezi fika mwisho na tungali natawaliwa na Musa.
We cannot reach the end when Moses is still colonizing us or on top of us.
Kila siku wakuwa nasimama hapa, wakuwa nawaambia juu kwa mafundisho.
Every day to stand up here, the pastor telling us on how to come for the teaching.
Juu ujue kama hii mafundisho ni itaniokoa, itanisaidia mie.
For you to know that these teachings are going to help me,
Ifo basimame baanze kuonesha, wakwambie, wakuite.
someone should stand up and start explaining you, telling you how good it is.
Haleluya.
Amen.
Ndio sasa tukubali leo Musa akufe ndani mwetu, Yoshua asimame.
Let's accept today Moses to die inside of us. Joshua and Joshua stands up.
Tuanze kuongozewa na Yoshua,
And when you are led by Joshua,
njoo tutapata kurithi nchi ya Kanana.
that's when you are going to inherit Canaan.
Njoo tutapata kufika mwisho.
That's when we will reach the end.
Haleluya.
Amen.
Basi nitamsihi mwalimu anisomee kitabu cha Waroma
You read for me another scripture, Romans
3:28.
Waroma
chapter 3, verse 28.
sura ya 3 mstari ya 28. Kichwa andiko kinasema haki ya Mungu.
Aseme haki ya Mungu.
The truth of God.
Twende.
28 anasema hivi: basi tunaona ya kama mtu anahesabiwa haki kwa imani pasipo matendo ya sheria.
Aseme kwa wewe kuhesabiwa haki,
That if you are supposed to be counted true,
utahesabiwa haki ni kwa imani,
they will count you true that it is through your faith,
lakini hapana kwa sheria.
but not through the commandments.
Ni kusema kwa wewe kuitwa mkamilifu,
For you to be righteous,
kwa wewe kuwa mtakatifu machoni pa Mungu,
for you to be holy in front of God,
kuhesabiwa haki machoni pa Mungu
for you to be righteous before God,
hawezi kuhesabiwa wakati ungali nafanya kitu
they cannot count you when you are still doing something because you fear someone.
juu uko naogopa mtu. Wakati ungali nakia kwa mafundisho
When you are coming for the teaching, so that Papa can see you.
juu papa akuone. Wakati uko naogopa kunywa pombe, na sasa kunywa hapa karibu karibu juu papa ataniona.
When you fear to drink alcohol, I will not drink near the church because Papa will see me.
Ni kusema pale hawezi kuhesabiliwa haki.
There, they are not going to count you as righteous.
Lakini kwa wewe kuhesabiwa haki
But for you to be counted as one of the righteous,
ni mpaka ile sio unajua kama mimi niko mtu wa Mungu.
it is when you accept that I belong to God.
Kwa mtu wa Mungu sipashwe kunywa pombe.
For someone who belongs to God, I'm not supposed to drink alcohol.
Mie mtu wa Mungu siwezi kosa mafundisho.
Me, I'm not supposed to miss the teaching.
Juu nipane contribution kanisa, ailombe banipigie simu, ailombe banibembeleze.
Because I gave the contribution, they are not supposed to call me. They are not supposed to request me.
Mimi napashwa tosha.
Me, I'm supposed to give.
Mimi napashwa kia kwa mafundisho.
Me, I'm supposed to come for the teaching.
Haleluya. Ndio utapata kurithi.
That's when you inherit.
Ndio utaingia mkanana.
That's when you enter into Canaan.
Basi kwa siku ya leo tukubali Musa akufe.
For today, let's all accept Moses to die.
Tukubali Musa akufe ndani mwetu.
Let's all accept Moses to die inside of us, so that we cannot be led by the commandment.
Tusiongozewe tena na sheria. Tuanze ongozewa na Yoshua.
Let's be led by Joshua.
Imani yako inaanza kuongoza.
Then your faith should start leading you.
Haleluya.
Amen.
Amen, amen, amen.
Basi ndio machache yenye nilikuwa nayo.
That is the little that I have for today. Let it